How are you? Thank you for coming. Simba man. How are you, Governor? Karibu. Uko salama? Niko salama. Hello, ma'am. How are you?
Kelly, Kelly, chunga.
How are you? Mr. Chanda. I met your son yesterday. Yes. Hello, Alpha. How are you? Hi, my dear. Salama. Very good. How are you? Habari yako, Alfi? Salama. Very good.
Ukisimama hivyo utapata.
General, how are you?
Wengine anapiga mtu wake anaenda.
Hello. How are you, Jerusha? Salama. Elina, habari? Salama. Silvanus, habari yako? Salama. Very good. Mzee Ongwae, hujambo? Hello.
Ndio utembee hivyo.
Hello, how are you? Habari? Maudi, habari yako? Salama. Hey, mzee wangu. How are you, sir? Salama. Mr. Speaker, sir. Habari?
This is the existing layout of our stadium, and this is the Western Pavilion that is surrounded with steel structures that we are expecting to carefully demolish so that that can be used elsewhere. So once we demolish this, we are going to extend the football pitch to a FIFA standard football pitch with an 8 lanes running track and steeplechase around the football pitch. Then, sir, this is what we anticipate to come up with, where we are going to have the existing VIP pavilion on the western side, and the entire terraces will be covered to protect the spectators from weather elements. So, sir, the interior part of the stadium will look like this, and additionally, we'll have a tartan track that will be around the football pitch. So, sir, the duration for the implementation of this project will be strictly 9 months. Yes, 9 months.
Karibu Mheshimiwa Rais. Tunaheshimika kuwa nawe hapa mchana wa leo. Amevalia jezi rasmi tayari kuashiria kwamba atakuwa akishabikia timu ya Shabana, timu ambayo siku ya leo atakuwa ikikabidhi basi mpya. Karibu kiongozi wa taifa. Karibu Mheshimiwa Rais. Na moja kwa moja Mheshimiwa Rais atakuwa akichimba ardhi hapa kuashiria kwamba stadium hii ya Gusii itakuwa ikipata sura mpya. Wachezaji wa hapa, wanariadha wa hapa watakuwa wakipata nafasi nzuri ya kufanya mazoezi. Tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais baada ya kuchimba ardhi na kuelekea kumwaga mchanga huo kwenye tipa ama lori, ishara kwamba sasa kazi inang'oa nanga. Makofi, makofi. Kwa ustadi itatarajiwa kama alivyofanya Mheshimiwa Rais, kazi hiyo itaweza kutekelezwa. Tumpe makofi mazuri tena Mheshimiwa Rais.
Macho kwa Mheshimiwa Rais, anaangalia vizuri kwenye lango, anaangalia vizuri kwenye lango kuhakikisha kwamba mpira huo unaingia ndani moja kwa moja ndani. Goli! Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais, watu wa Gusii. Anatimiza ahadi yake kwa timu ya Shabana. Moja, mbili, tatu, makofi! Rasmi timu ya Shabana imejipatia basi.
Pole pole, Your Excellency.
Enda mpaka mahali unaingililia, unashuka tu kama umeingia kwa carpet. Wazunguke kiwanja.
Hapo sasa.
Wacha azunguke kiwanja. Itakuwa kipindi safi. Wacha azunguke kiwanja.
Zunguka.
Boss. Pita hivi, pita hivi. Pita.
Twende pande hiyo, Your Excellency.
Twende.
Zunguka.
Zunguka, zunguka kiwanja. Zunguka kiwanja, hiyo ni kipindi safi.
Boss, songa kabisa.
Mkaribisheni kwa makofi. Asante Mheshimiwa Rais.
Abantu baminto mbuya more, mbuya more naende, mbuya more mwenzi. We soja, wachana na hawa wananchi bwana. Hawa wananchi ni watu wazuri sana. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Ati tunasema Shabana, ati Shabana, ati Shabana. Mbona msiseme Tore Bobe vizuri bwana? Ati Shabana. Basi leo mimi nimefika hapa Kisii. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati mnawaambiaje? Hebu nione tutam ya Kisii, tutam, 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 tutam.
Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Ngoja ngoja umiza matumbo, lakini mwisho umefika. Nataka kama mimi patron wa Shabana nishukuru wewe sana kwa sababu ya kutupea ile basi. Shabana ilikuwa imekufa miaka 17, lakini ilipoingia ofisini sasa imeingia katika ulingo mwingine. Mheshimiwa Rais, stadium hii wale vijana hawa ni vijana wetu pale G6 ndio inakuanga mambo yote. Mheshimiwa Rais, uwanja huu ambao ulikuwa ujengwe kwa watu 10,000 lakini umekubali ifanyike 14,000. Nashukuru, asante sana. Mwanzo ulikuwa umesema ni shilingi milioni 500, Umeongeza, imefika 1 billion. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, karibu. Hii uwanja yote, na nataka kwamba kwa sababu najua kwamba utakutana na watu wetu hapa Kisii, unakaribishwa. Najua kesho huko Nyamira utakuja Kisii. Kuna mambo kidogo tutaomba wewe. Nataka nishukuru kwa barabara kilo 5 mito ulinipa Nyanchwa hapa. Nishukuru kwa sababu ya soko ya daraja mbili ambayo pia umenipa bilioni 1. Nataka nikushukuru kwa sababu ya Nyambera milioni 400. Mheshimiwa Rais, tutatembea pamoja. Nasema kwamba kutoka leo sisi tunaomba ndugu zetu wale ambao ni maazimu wetu, kama wewe unataka kufanya mkutano, wewe fanya mkutano yako kule. Sisi watu kila tumbiri akae na mkia yake kwa raha yake. Sisi tukisema ni tunakaa kwa raha yetu ya vidole mbili, tukae kwa vidole mbili. Wao wakiamua wakae na yao, wakae na yao. Lakini hapa Kisii mnasemaje? Mnasemaje?
Mimi niko hapa kesho kutwa. Mimi niko hapa kesho hiyo ingine, kwa sababu hapa Kisii pia ni nyumbani kwa hasla. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nimekuja hapa kazi. Niko na barabara 8 mpya ambayo mimi naanzisha hapa Kisii na Nyamira. Mimi nimekuja hapa kuanzisha ile airport yetu ya Suneka hapa ambayo imechelewa miaka nyingi. Mimi nimekuja kuanzisha hiyo airport, niko na pesa yake, niko na contractor, ndio hapa watu wa Kisii muwe na uwanja wenu wa ndege. Nimekuja hapa pia kuanzisha university ya watu wa Nyamira pale. Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima, kwa sababu nilisema wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hii Kisii itakuwa katikati, Nyamira itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Kisii hoye! Pia vijana wetu wa university, vijana wetu wa polytechnic hatujawasahau. Pia kesho na kesho kutwa mimi naanzisha hostels ya university yetu ya kule polytechnic na TVET zingine, ndio vijana wetu waweze kuishi mahali pazuri wakati tunaendelea na masomo yao na Kenya inasonga mbele. Kisii hoye! Kisii hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Ama mnataka hawa jamaa watuletee fitina? Ama mnataka watuletee masaibu? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, nione Kisii. Kwa hivyo tunaendelea, tuendelee na kazi, tuungane na Simba Arati na Zaheer Jhanda na Osoro na Miruka na Jerusha na Nyamoko na spika wetu. Wangapi wanasema tuendelee? Sisi wote tuendelee, tuendelee, tuendelee. Shabana hoye! Niwaulize watu wa Kisii, si hii kiwanja ndio kiwanja ya Shabana FC? Hii kiwanja hii, sasa sikizeni, hii kiwanja mimi nimeamua ya kwamba hii kiwanja natengeneza upya hapa kuanzia kesho. Hapa tunaweka shilingi bilioni 1 kutengeneza kiwanja mpya ya Kisii ili vijana wa Shabana wawe na home stadium ambayo watatumia katika mchezo yao na waweze kushiriki na waweze kufaulu. Vijana hoye! Kisii hoye! Nasikizeni, nimesema hii kiwanja Ndani ya miezi 9 iwe imekamilika, hawa vijana wakuja waendelee na mchezo yao. Shabana hoye! Kisii hoye! Pia wameniuliza ya kwamba wakati kiwanja hii itakuwa inatengenezwa, hawatakuwa na mahali ya kuchezea mpira na hawatakuwa na mahali popote wanaweza kuchezea. So wameniuliza, Bwana President, kwa hii miezi 9 sisi tutakaa namna gani? Mimi nimewaambia hawa vijana, mimi nitawapanga bwana, nitawapanga. Tunaelewana? Sasa wewe chair na team captain hapo, wakati hii kiwanja inatengenezwa, mimi nitawapatia milioni 20 muweze kujipanga mpaka hii kiwanja yenu ikuwe tayari. Shabana hoye! Shabana hoye! Kisii hoye! Basi mimi nataka niwaeleze, hii kiwanja tumetoa watu wale walikuwa pale, watu wa ASK, tumewapatia shamba kule kwingine, na mimi nataka nimshukuru huyu Governor Simba Paulo Arati kwa kushughulika mpaka leo tumesafirisha wale watu wa ASK, wamekubali kwenda kule kwingine, ndio hapa kiwanja hii na kiwanja ya ASK show hapa nyuma tukutanishe, ndio tuweze kutengeneza uwanja wa kimataifa hapa Kisii. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?